Ya vitu tunaelewa saa hii. Bei ya mafuta tunaelewa mahali iko. Bei ya unga tunaelewa mahali iko. Bei ya kila kitu iko shida, hata shule tunaelewa hiyo bei yote iko juu. Lakini ile kitu lazima tuelewane ni kwamba kuna watu ambao walivuruga uchumi ya nchi hii, wakaichimbia futi 6, na kutoa kitu kutoka futi 6 yenye walichimbia ni kazi ngumu sana. Kuna watu walipora pesa nchi hii, hata wakati tumepiga kura tarehe 9, wakati hata rais mwenyewe alikuwa anangojea kutangazwa, watu bado walikuwa wanatoa pesa kwa serikali. Watu walipora hii nchi so that when the president came to power, pesa ilikuwa imechotwa yote. Na siku moja tulikuwa tumeambia rais, unajua ile pesa hawa watu walichota walipeleka nchi za nje. Pea sisi jukumu, na sisi kama wajumbe tutaipitisha sheria yenye inasema anybody mwenye alipora pesa nchi hii afuatwe mahali pesa ilienda. Kama watu walipeleka pesa Cayman Islands, tufuate huko mpaka tutoe hiyo pesa yetu turudishe. Kama watu walipeleka pesa yao sijui wapi, tunataka kupitisha bunge, tupee sheria, tupee nguvu EACC na hiyo yote yenye wanahusika na kuzungusha pesa yenye iliibiwa, wafuate hiyo pesa warudishe nchi yetu. Pesa yenye imeibiwa Kenya hii ni ya budget ya mwaka 2. Ya mwaka 2. Hiyo pesa ikirudishwa, hata ushuru hatutakatwa. Tutaambiwa kaeni mwaka huu na mwaka ujao hakuna kukata ushuru kwa sababu tumepata pesa. Kwa hivyo watu waelewe ya kwamba hii watu ambao wanazungusha sisi akili saa hii, wao ndio walipora hii nchi, wao ndio walihoard hiyo pesa. Na hata kama wangeiba hii nchi, waache hiyo pesa Kenya izunguke, saa hii tungekuwa tunajua uchumi inaendeleaje. Lakini ubaya ni kwamba walipeleka hizo pesa ng'ambo, inatumika saa hii na wazungu, wala sisi hapa nyumbani we are languishing in poverty. Kwa hivyo tungependa kuambia wale ambao wana challenge rais saa hii kwamba kabla huja challenge rais kwa uchumi ya nchi hii, rudisha hiyo pesa ulipeleka Cayman Island. Rudisha hiyo pesa mlipeleka nchi za nje, kwa sababu hata siku moja hiyo pesa itapotea. Itapotea. So ni afadhali tunataka kusema kama wajumbe, we need to empower our government so that warudishe hiyo pesa yenye imechukuliwa na watu. Tumekuja hapa kufungua ofisi ya region na pia ofisi yenye itakuwa inaangalia maslahi ya watu ya Narok kwa ujumla. Na tunataka kushukuru na tunataka kusema ya kwamba hii chama ni chama ya nguvu. Unajua Bwana SG, mimi sijawahi kaa kwa chama moja na starehe kama hii ya UDA. Mimi sijawahi kaa kwa chama na mastarehe kama hii ya UDA. Machama mingi, vyama mingi yenye mimi nimekuwa nikihamahama. Nilihama from ODM, nikaenda KADU, nikahama KADU, nikaenda, nikarudi UDA, and I mean ODM, nikatoka ODM, nikaenda KNC, nikatoka KNC, nikaenda KANU, nikatoka sasa KANU, nikakuja nyumbani.